Unaambiwa tumia taulo lako vizuri, maana kipande ulichofutia kalio asubuhi waweza kufutia mdomoni jioni. Ukipata chungu kipya usivunje kile cha zamani. Eti umepandishwa cheo unataka uwakojolee waliokufikisha huko, yaani umesahau kwamba cheo ni dhamana tu. Karibu sana kwenye online TV yetu popote ulipo kwenye pande kuu nne mama za dunia, haijalishi uko wapi kwa muda huu, magharibi, kaskazini, kusini, kote huko na imani kuwa unatupata vilivyo kabisa. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini, na mwisho wa siku itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi moja kwa moja itakusafirisha na kukufanya kuwa sehemu wa kile chote ambacho sisi tunakuwa tumekusogezea kwako kwa wakati. Mange Jumanne Ramazani Kimambi maarufu kama Mange Kimambi, mzaliwa wa mwaka 80, ni mmoja wa wanawake wanaharakati wenye ushawishi mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Mange Kimambi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, kabila yake ni Mpare. Mange Kimambi ameolewa na raia wa Marekani ambaye ni mzungu na wamebahatika kupata watoto wawili wa kiume hadi sasa, na amekuwa akiishi jijini Los Angeles nchini Marekani tangu mwaka 2008. Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anasumbua sana sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya vitu ambavyo yeye kuna wakati anaviona haviko sawa, na amekuwa akijaribu pia kuviweka kwenye mstari ambao uko sawa kwa kudhani kwamba pengine yuko sahihi katika kile ambacho yeye anakiamini. Kama unakumbuka, mapema ya hii leo mbunge wa jimbo la Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye amefika Ikulu jijini Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumuomba radhi juu ya kile ambacho kilisadikiwa na kilikuwepo juu ya sauti ambazo zilivuja mtandaoni zikionyesha uchochezi na kama kumzungumza vibaya Mheshimiwa Rais. Sasa Mange Kimambi kupitia kwenye Instagram page yake ni kama hajafurahishwa au ni kama amefurahishwa na uamuzi huu ambao Nape Nnauye ameufanya kuamua kwenda Ikulu kwa Mheshimiwa Rais na kuitafuta amani, kwa sababu amani ni msingi wa haki na ndiyo mwongozo wa nchi yetu ya Tanzania. Mange Kimambi kupitia kwenye Instagram page yake ameposti video clip ya Nape Nnauye ambayo inamuonyesha akizungumza kile ambacho kilimpeleka Ikulu jijini Dar es Salaam na kuambatanisha na maneno yanayosomeka hivi: du, hivi kila mtu amesalimu amri eh? Basi na mimi narudi TZ next week kumwangukia mzee baba. Serious speaking, hivi mnajua Magu kapitiliza status ya urais, sasa hivi amekuwa mfalme. Hiki ndicho Mange Kimambi ametililika kwenye Instagram page yake juu ya uamuzi mzito ambao Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye ameufanya kwa siku hii ya leo. Kwenye comment section wako raia pia ambao wametiririka mawazo yao juu ya hiki ambacho Mange Kimambi ameshika kwenye Instagram page yake. Mapunda aje ameandika Magu jembe, lakini chifu wa ukweli yeye ameandika ukiona unaombwa msamaha sana kwa wingi jua shida yako unayo wewe. Sofie underscore Kim yeye ameandika nasikitika nimekuwa wa pili kucomment, lakini mada leo sijaielewa. Abizo Brown underscore Tilaboy yameka emoji ya kicheko na kuandika bado wewe da, akamtag Mange Kimambi. Alisikika kada mmoja akisema, ndicho ambacho jamaa pia ameshare kwenye Instagram page yake. Lakini lady underscore guy yeye ameandika noma sana. Ana underscore lema underscore baby yeye amemtag Mange Kimambi na kuandika ona uongelee issue za Magu nowadays. Fairil underscore tz kamtag Mange Kimambi na kuandika bado wewe tu. Rajabu Haubi yeye kaandika mambo ni moto. MS underscore Onika yeye kaandika bado wewe Mange, omba tu msamaha uweze rudi TZ usafishe makaburi ya wazazi wako. JPM ni Mkatoliki na muelewa atakusamehe. Eddie the Blues yeye ameandika hiyo inaitwa tricky, kanao karibu ujue mpango wao. Wanasema if you can beat them join them. Haya ni baadhi tu ya mawazo ambayo raia wametiririka kwenye comment section juu ya bandiko ambalo Mange Kimambi amedropisha siku hii ya leo kuhusiana na uamuzi ambao mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye kaamua kufanya wa kwenda Ikulu jijini Dar es Salaam kuzungumza na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Maoni yako pia ni yapi juu ya hiki ambacho Mange Kimambi amekifanya? Dropisha comment yako hapo chini na mwisho wa siku mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini pia hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Nifuate pia kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia jina moja tu, yani K0 kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.